Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhul sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo nimependa kutoa taarifa hii kwamba siku ya Ijumaa kesho kutwa, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakwenda katika jiji la Dar es Salaam. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano, kesho ni siku ya Alhamis na kesho kutwa ni siku ya Ijumaa, kwa uwezo wa Allah akinipa afya njema, basi nitakuwepo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa wale wakazi wote wa Dar es Salaam waliokuwa wakinipigia simu, wanahitaji dawa, wanahitaji dua, inshallah siku ya Ijumaa nitakuja huko kwa ajili yenu, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah, yale tunayoyatoa na yale tunayowafanyia kazi watu basi wafanikiwe. Na ikiwa mtu anahitaji kuweka oda ya dawa ambazo maradhi yanamsumbua, basi anaweza akaweka oda. Nitatoa namba zangu hapo kwa ajili ya kupata hizo dawa zake. Na dawa ya kwanza ambayo nakuja nayo na watu wengi sana ambao wanaekesha oda ni dawa hii ya kizazi. Dawa hii nasema huzuia mimba isiharibike, huvuta kizazi kwa haraka, hupevusha mayai ya uzazi na pia inazuia damu ya hedhi iliyokuwa haikatiki. Kwa dawa hii ya kizazi utakapokuwa unaihitaji, basi unaweza ukaniona ukiwekesha oda, ili siku ya Ijumaa nikija, basi nikuletee dawa hii ya kizazi. Wale wanaotafuta watoto, basi inshallah dawa ya kizazi hii hapa, wanaweza wakaniona. Nitatoa namba zangu za simu mwisho hapo inshallah. Hii ni dawa ya kwanza ambayo nitakuja nayo katika jiji la Dar es Salaam. Lakini dawa ya pili nitakuja na dawa ya uvimbe tumboni, gesi, matumbo wakati wa period, kina mama yanauma sana. Mtu akiwa na uvimbe, gesi, tumbo linauma mara kwa mara, wakati wa period wanawake wanapata maumivu makubwa sana, basi na hii dawa pia nitakuja nayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna dawa nyingine ya viungo, misuli, nyonga kuuma, mwili kuwa na ganzi, miguu, mikono kuwa na ganzi, basi na hii dawa ya viungo pia nitakuja nayo. Na mtu akiwa anasumbuliwa na tatizo la nyonga au ganzi katika viungo, basi na hii pia dawa nitakuja nayo. Lakini pia dawa ya nne nitakayokuja nayo ni dawa ya vidonda vya tumbo. Ikiwa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo kama hili, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata hizi kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vidonda vya tumbo dawa yake na hii hapa nayo pia nitakuja nayo huko katika jiji la Dar es Salaam. Matumbo yakiwa yanauma mara kwa mara, madonda ya tumbo hayo, basi dawa yake ni hapa nayo pia nitakuja nayo. Ukiwa unahitaji dawa hii pia utaniambia nikuletee inshallah. Lakini pia dawa ya tano ni dawa ya kisukari. Hii inatibu sukari, macho, inaongeza nguvu mwilini, inapunguza mtu kulala sana. Kwa uwezo wa Allah atakapokuwa anatumia hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamjalia maradhi yake yote yatapona kwa uwezo wa Allah na kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hii pia ukiwa unahitaji unaweza ukaekesha oda na zikakufikia pale popote utakapokuwa unakwenda. Lakini pia dawa ya sita hapa ni dawa hii inayoitwa dawa ya maradhi ya mifupa. Asema dawa hii hutibu mifupa, ganzi mwilini, maumivu ya viungo, misuli na mishipa na maumivu yote ya mwili. Hii kwa uwezo wa Allah ukitumia viungo vyako, misuli yako, mishipa yako yote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kupona. Kwa na hii ukihitaji pia unaweza ukaekesha oda siku ya Ijumaa inshallah naweza nikakuletea hizi zote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna dawa ya maradhi ya pumu. Hii pumu inaongeza kumbukumbu, inarudisha ufahamu watu walikuwa hawafahamu, inatibu kifua na mafua, maradhi ya pumu yote utakapokuwa unatumia hii dawa. Na pia nitakuja nayo siku ya Ijumaa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hizi dawa zote hizi, ukihitaji moja katika hizi dawa, basi unaweza ukaniona mapema na nikakupa maelekezo. Na dawa nyingine, dawa ya UTI, inasafisha mkojo, inasafisha tumbo, Inatoa vimelea tumboni na inashusha homa kali. Wanaosumbuliwa na maradhi ya UTI, basi hii dawa nayo siku ya Ijumaa nitakuja nayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukitumia tu inshallah utaona majibu yako. Ukitaka dozi unapata, na kama unahitaji hizi dawa wekesha oda yako mapema, kwa sababu watu ni wengi. Lakini pia kuna mafuta haya ya kuondosha hasadi. Wanaosumbuliwa na maradhi ya hasadi, mashetani, maibilisi, majini, watu wabaya, wanga usiku, mahasidi hao, basi utakapokuwa umejipaka mafuta tu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatoweza kukudhuru, na kama hasadi zako zipo basi zitaondoka zote hasadi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafuta ambayo yamefanyiwa ruqya, yametengenezwa na mimi mwenyewe, na Allah amejalia watu wengi wametumia wakaona maajabu yake. Mafuta haya ya wiqayatul insan min aljinni washaitan, utakapokuwa unajipaka basi hasadi hizo, watu wabaya, wanga usiku, mahasidi, mashetani wote hawatoweza kukudhuru kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna dawa ya kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa, hasadi hizo. Zipo dawa za kuondosha nuksi na mikosi, mambo yako hayendi, biashara zako haziendi, hizo dawa zote zipo. Ukihitaji inshallah basi nipigie simu kwa WhatsApp namba 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, au nipigie kwa namba ya kawaida ya Airtel 0688 38 22 85. Airtel nipigie 0688 38 22 85. Siku ya Ijumaa mapema nitakuwepo katika jiji la Dar es Salaam, na Mwenyezi Mungu akukujalia inshallah nipigie simu mapema kabla ya siku ya Ijumaa ili nikuwekee dawa zako, oda yako ipate kuwepo na uipate inshallah. Lakini pia dua mbalimbali tunafanya, visomo mbalimbali tunafanya, ruqya mbalimbali tunafanya, mambo yako hayendi, pia tunaweza tukakusaidia kwa kukufanyia dua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah, tukutane katika jiji hilo la Dar es Salaam, na sitokaa sana, nitarudi Zanzibar kwa sababu mambo ni mengi na watu ni wengi sana. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah, atuboreshe maradhi yetu, atufungulie riziki zetu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.